Haya, tunazivulia kofia zile kampuni ama mashirika yote ambayo yanaenzi kina mama kwa kutenga sehemu maalum za kunyonyesha. Wiki hii mtazamaji, ambayo Kenya inaungana na mataifa mengine kuadhimisha kunyonyesha. Hapa hapa kwenye shirika la NMG, bila shaka chumba hicho kipo. Haya, tusonge mbele. Fikiria madaktari wakikuambia kuwa moyo wa binti yako pekee unapiga kwa muda uliokopwa. Fikiria wakiongeza kufichua kuwa njia pekee ya mtoto wako mchanga mwenye umri wa miezi 10 kuishi ni upasuaji mgumu wa gharama kubwa, lakini unaokoa maisha ya moyo kwa gharama ya shilingi milioni 1.625 nchini India. Ndicho kisa cha mtoto Chloe Agnes Nyang'au aliyeahidiwa shilingi 500,000 na bima ya afya ya taifa ya SHA, lakini anasimulia kuwa alipofika nchini India aliambiwa kwamba hela hizo zimerejeshwa kwenye mfuko wa serikali kwa sababu ambazo familia ya kinda huyo haielewi. Leon Lidigu ana maelezo kwa kina.
Hii maneno ya SHA imeniweka kwa hali mbaya sana, na ile kitu wamefanya, ile pesa walikuwa wamenipromise ya kulipa 500,000. Naomba tu awishi awangeniambia tutakupea pesa, nitafute pesa kwingine, badala ya kuniambia hii pesa tutalipa hii na wewe utafute ingine. Sasa watu wangu wameenda wamekwama pale, mtoto alikuwa discharged.
Wakati watu wengi wakiwa kanisani kusali Jumapili tarehe 22 Septemba mwaka huu, Boniface Nyang'au wa umri wa miaka 45 alikuwa akipokea muujiza wake. Mkewe alijifungua mtoto wa tano. Hata hivyo, mwezi mmoja baada ya kujifungua kwa mafanikio, Boniface na mkewe Gladys waligundua haraka kuwa kuna kitu kilikuwa ndivyo sivyo kwa kinda lao. Mtoto Chloe Agnes hatokuwa na homa ya ajabu. Baada ya mahangaiko hospitalini, madaktari wa hospitali ya taifa ya Kenyatta National Hospital walibaini
Aliangalia mtoto akamfanyia tesi kama echosound na akapata kuwa mtoto ako na itirafu pale kwa moyo, ambapo ni ako na mashimo mbili kwa moyo na kuna mahali inaitwa valve ambapo haikuwa kwa roho.
madaktari walipendekeza upasuaji wa moyo nje ya nchi kwa gharama ya shilingi milioni 1.8 ikiwa ni pamoja na usafiri wa anga. Kwa mshangao na kutoweza kuamini, SHA ilikataa kabisa kutimiza ahadi ya malipo ya GOP shilingi 500,000.
Hapo wakati nilirudi pale kwa SHA wakaniambia maneno ya SHA tumesuspend. Ofisi nilipata ofisa anaitwa Jemima Ntutu, akaniambia mimi kulingana na maagizo ile nimepewa mimi kama Jemima, maneno ya kuapprove kufanya uamuzi ama kufanya approvals imesuspendiwa yote. Nikamuuliza na wale watu washasafiri, akasema yeye ana uwezo.
Jumatatu ya wiki hii Boniface alirudi Afya House kuwasilisha mafadhaiko yake.
Wakati pesa ilikuwa imefika imeongeza na 65,000, nikaona wasee wa kanisa wakaniambia hii pesa lazima tuistopie hapa, tusipostopia hapa then ndege itawaja, na ndege ikiwaja inamaanisha kuwa tutaanza kuchanga pesa ya kutafuta ticket.
Kwa siku nzima Jumanne tulijaribu kumfikia mkurugenzi mtendaji wa SHA Daktari Mercy Mwangangi bila mafanikio. Pia tulitembelea ofisi za SHA na kuomba kumwona ana kwa ana, lakini tulielezwa kuwa alikuwa na shughuli nyingi sana za kushughulikia masuala mengine muhimu zaidi na hakuwa na muda wa kutuona au kujibu maswali tuliyowasilisha. Tulipomfikia waziri wa afya Aden Duale aliruka.
And I'll send you proper. Let me send you a proper.
Yes, but you see, for this baby, Waziri,
No, wacha story mingi bana. Mimi nimekwambia
the Ministry of Health approved itself, but now your approval wame cancel.
my friend, no, my friend,
So we are just trying to understand mbona wame cancel approval, Waziri.
Ministry of Health approval nitumie.
Duale anasema stakabadhi alizonazo babake Chloe ni feki.
Ni fake hiyo. Hata ukipublish will sue you.
How is it fake?
The DG is fake.
It's even rubber stamped with the MOH.
Let me tell you, okay, fine. If you don't want to listen, najua mimi sikudanganyi. In fact, we're doing investigation. So if you want me to sue nation, just publish that letter.
Kinyume na kilicho mikononi mwetu, ikiwemo barua pepe ya Wizara ya Afya kuthibitisha kuwa inaifahamu kesi ya mtoto Chloe. Kwa Bwana Nyang'au na familia yake, ombi lao ni moja tu: Bwana Aden Duale na Daktari Mercy Mwangangi waweze kuwasilisha 500,000 za SHA ambazo waliahidiwa ili mtoto wao aweze kupata matibabu mema. Leon Lidigu, NTV, Nairobi.
Haya ni taarifa ya kuwatua moyo hapo. Mtazamaji mmoja hapa Sala Dima anasema big scam ni SHA sasa. Ni kauli zenu hizo. Tupumue tukirejea viwanjani.